Hivi yule aliyeleta ule msemo ambao unasema kwamba ukiachwa achika alikuwa anamaanisha nini jamani? Sasa mimi nashindwa kuelewa kwamba ukiachwa achika. Yaani it means kwamba ukiniambia kuanzia leo mimi sikutaki na mimi nikubali tu niachane na wewe, hata kama nakupenda kweli niamue kukuacha. Hapana aise. Unajua moyo jamani, moyo huu jamani, moyo kitu kingine bwana. Mimi kama nakupenda nitaendelea tu kukubembeleza. Yaweza kuwa uliniambia unitaki kwa hasira, uliniambia nakuacha kwa hasira, labda nikikubembeleza utarejea na tutaweza kuwa sawa kama zamani. Hii kitu imeendelea kumtesa Official Lee na watu wanasema kwamba Lee achika, mbona Diamond ameshakuacha, kwa nini hutaki kuachika? Na Official Lee kiukweli ni kama hataki kabisa kuachika. Ndipo pale ambapo unaambiwa usiulazimishe moyo jamani, ni ngumu kuuforce moyo. Yaani umemwacha tu hivi Diamond kamwacha Lee, basi Lee naye akubali kuachika? Hapana. Kwa Lee imekuwa tofauti kulingana, yaweza kuwa ni mapenzi alikuwa nayo kwa Diamondplatnumz au namna ambavyo moyo wake unakuwa unamtuma kwamba yule ndo alikuwa mtu sahihi, sijui nini na nini, ile kitu inaendelea kumtesa. Kuna baadhi ya watu ambao wamemwataka Lee na kusema kwamba Lee, wewe una akili, mbona mtu mzima wewe bado unaendelea kumzungumzia Diamondplatnumz? Alikudhalilisha, akakuaibisha, akaanika zile message za WhatsApp kwamba unajitongozesha, sijui una nini, bado hutaki kumwacha, bado unaendelea kumweka katika mdomo wako na kuendelea kumzungumza. Kwa nini uko hivyo bwana? We dada, hebu achana naye. Waja mna mambo, hebu muhurumieni basi mtoto wa watu. Mbona mambo ya kawaida haya, ile kumpenda mtu na kumzungumza. Ah bwana, tunawazungumza wangapi? Au kwa sababu si hatuko public? Haya bwana, story iko hivi. Kama ambavyo unafahamu, Irene Louis, wengi tukimfahamu kama Official Lee, amewahi kutoka kimahusiano na Diamondplatnumz, na Diamond pia amewahi kukiri hilo, na Official Lee pia amewahi kukiri hilo kwamba ni mtu ambaye alikuwa naye katika mahusiano. Hatujui sababu kubwa ya wao kuachana kwao ilikuwa ni nini, lakini Diamond amewahi kusema kwamba kipindi na date na Official Lee ilikuwa tu ni ile ujana mwingi sana unamsumbua na yale mambo ya hapa na pale, kwa sababu that time kipindi anatoka na Official Lee alikuwa bado hajaachana na Zari, ila alimdate Official Lee. Kwa hiyo Official Lee pia amewahi kukiri na kusema kwamba amekuwa na mahusiano na Diamondplatnumz na ni kitu cha kawaida kwake, kwa sababu hata kuna kipindi ameshawahi kusema Diamond amekuwa akimrejea na kuendelea kumsemesha semesha maneno ya hapa na pale, ingawa wameshaachana na Diamond ameshakuwa na mahusiano mengine. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya leo Official Lee na watu wakasema kwamba Lee achika ukiachwa. Official Lee ameweza kusema kwamba Diamond ni mwanaume ambaye alikuwa naye sana kimahusiano na hamhofi Tanasha hata kidogo. Ikitokea kurudiana na Diamondplatnumz hata kesho ataweza. Kwa hiyo hamhofii Tanasha hata kidogo. Wale ambao labda wanaanza officially kurudi kwa Diamondplatnumz, labda kuna Tanasha, hiyo kwake haimsumbui. Kwa hiyo anamuona Tanasha tu yupo, na ikitokea akaamua kurudi, anaweza kurudi kwa muda wote ule bila hofu ya Tanasha, na wala Tanasha hamuumizi kichwa hata theruthi. Wale ambao mnajua labda Tanasha anamuumiza kichwa, sijui na kumsumbua kwamba naweza nisirudiane na Diamond kwa sababu ya Tanasha, hapana ise. Yeye yuko huru na amesema kabisa hiyo kitu yenu sijui Tanasha sijui nini nini ndo mdudu gani, hata msimsumbue. Iko hivi, Official Lee alienda Insta live katika page yake ambayo anatumia eti Official Lee, alafu kama vile anazungumza na mashabiki yake katika ile Insta live. Shabiki mmoja akamuuliza kuhusiana na Diamondplatnumz kama anaweza akafanya naye kazi ikitu kufanya collab, akasema kwamba muda ndo unasema, kama ikiwezekana wote wakiridhiana anaweza kufanya collab na Diamondplatnumz, na ni kitu ambacho hakina ugumu. Anasema hakuna kinachoshindikana kama wote watakubaliana. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, na kama ikitokea basi mashabiki wataona, kwa sababu tunafahamu Official Lee sasa hivi anatamba na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Chomeka. So ikitokea baada ya Chomeka labda ikaja ni collab na Diamond, basi mashabiki wao wapokee tu, hakuna kinachoshindikana. Lakini kama kuna mtu mwingine alimuuliza kuhusiana na mwanaume ambaye amewahi kutoka naye kimapenzi na anajivunia labda au inakuwaje, swali ambalo alijibu ni Diamondplatnumz. Kwa hiyo amewahi kutoka kimahusiano kabisa na Diamondplatnumz na hilo liko wazi, na amesema kwamba hivyo. Na kuna mtu mwingine alimuuliza kama anamhofia Tanasha sijui nini na nini, akasema hiyo ni kitu ya kawaida kwake, hamhofii hata kidogo Tanasha. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa labda wanasema kwamba labda anamhofia Tanasha sijui nini na nini, kwake ni kitu ya kawaida sana na wala haimsumbui hata theruthi. Wache tusikilize kile ambacho alikijibu.
Nitafanya collab na Diamond pia. Soon it's business, ni swala la kuongea, kukaa. Yeah, kila kitu kinawezekana, hakunaga ambacho kinashindikana. Star ambaye nimewahi kutembea naye ni Diamond. Yes. Na nimewajibu. Eti mtu ananiuliza hivi, Tanasha Donna muogopi? Bwana mimi sitaki. Nikijibu hapa nitaonekana dharau bure.
Kama ambavyo umemsikiliza Officially, na hicho ndicho ambacho alikijibu. Jamani, ikitokea kama upande wa kolabo atafanya kolabo na Diamondplatnumz, lakini kwa upande wa kumhofia Tanasha hata kidogo hilo alimsumbui, yani halimpi homa wala halimpi shida. Kwa wale mashabiki ambao mkoa mnadhani labda linamsumbua, kwa upande wake ni kitu ambayo imsumbui hata kidogo, na kwake yuko poa kabisa na maisha mengine yanaendelea. Lakini mbali na hilo, aliweza kuweka nani Insta story pia, mbali tu na kwenda live, aliweza kuweka Insta story, na katika Insta story yake ameonekana sana kukubali wimbo mpya wa Harmonize ambao unakwenda kwa jina la Never Give Up. Ni video ambayo ameweka akiwa kwenye gari hivi anaendesha, afu anaimba ule wimbo wa Never Give Up, na akaonekana kama vile kumsupport Harmonize kwa kile ambacho amekifanya. Lakini mbali na huo wimbo wa Harmonize, pia alionekana kukubali wimbo wa Alikiba ambao unakwenda kwa jina la Mbio, ambao ni wimbo ambao anatamba nao Alikiba kwa sasa hivi, na akawa pia akiusikiliza katika gari yake huku anauimba, kitendo ambacho ameonyesha kama vile ku appreciate na kuweza kuonyesha kwamba anawakubali watu hao. Kwa hiyo dhahiri shahiri tunaweza tukasema kwamba Officially ni kama anamkubali sana Harmonize pamoja na Alikiba, na ameweza kushow love kwa kuweza kuposti zile nyimbo zao huku akiwa anaziimba. Lakini kwa upande wa Diamondplatnumz ndicho hicho ambacho amekisema kwamba ikitokea kama hilo jambo lipo, hakuna linaloshindikana, collab wanaweza wakafanya. Lakini kwa upande mwingine wa kusema kwamba eti sijui nini na nini, kumhofia Tanasha ni kitu ambayo kwake ni nyepesi sana. Hamhofii Tanasha na wala hiyo kitu haimsumbui hata kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Officially ni kama vile amekuwa da we Tanasha jipange tu. Lia amesema hapana, hakuhofia hata kidogo, na ikitokea lolote lile yeye halimsumbui. Wanasema mzoea nazi samri haiwezi. Lakini mbali na yote haya, tukumbuke kwamba miezi kama moja na nusu hivi uliopita hapo nyuma, Diamondplatnumz aliweza kumdhalilisha kiasi kikubwa Officially na kuweza kuposti zile chatting ambazo Lia alikuwa akimtumia messages sijui nini na nini, na yote hayo ni baada ya Officially kuweza kuposti kile kitanda ambacho kinafanana na kwa Diamondplatnumz, na ilimuumiza sana Tanasha, tukasema kwamba Diamond na Lee wamerudiana sijui nini na nini. So Tanasha kama vile akawa anamwataka mpenzi wake. Kwa hiyo Diamond aliamua kabisa kudhihirisha kwamba Officially amekuwa akijipendekeza kwake na kumtaka, akawa ameposti katika Insta story yake zile chatting zao, mara alikuwa anamtumia message anamwambia umependeza, mara anamwambia jamani, kwani kuna nini love love sijui nini na nini, nimekumiss baby sijui nini, zile message za kimahusiano, kitendo ambacho Diamond alikuwa kama vile anampotezea, lakini Officially alikuwa akiendeleza mahusiano kama vile kumtumia message sijui nini na nini, na wakati Diamond akiwa ameshakuwa na mahusiano na mtu mwingine ambaye ni Tanasha. Kwa hiyo kile kitendo ni kama vile watu walisema ni udhalilishaji, na Officially ni kama vile amekichukulia kawaida kwamba alidhalilishwa, lakini leo amekuja kusema kwamba hamhofi Tanasha, ikitokea inatokea tu, ni jambo la kawaida kwake na wala halitomuumiza kichwa na wala halitomsumbua. So unaweza ukaona chochote kile kinatokea na wala akimuumizi kichwa wala akimsumbui. Wanaosumbuka ni wale ambao wamekuwa wakimfuatilia na kuweza kumsema vibaya. So hicho ndicho ambacho nilikuandalia. Kwa upande wako unaweza kuwa na comment yoyote katika hicho ambacho amekisema Officially na namna ambavyo ameshow love kwa wanamuziki hao Harmonize pamoja na Alikiba kwa kuweza kuposti huku akiwa anaimba nyimbo zao na kuzisikiliza katika gari yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho unaweza kucomment. Kwa upande wako unaweza kuwa na cha kusema chochote kile. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ujisikie uko nyumbani. Mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe na kushare kwa story mbalimbali. Hii ni Mwendokasi TV.
Mpaji. Now make my paper. Wait, my family, wale walonicheka. Never, never. Never, never, never. Now make my paper. My paper. Uh-huh. Binadamu wana wema. Moyo unanenda, moyo unanenda. Nisesani na wewe. Hey. Nisezani na wewe. Mambo eleweki. Au ndo umechokwa, au umetekwa. We.
Nawazana kufikiri.
Aha.